Fika maeneo ya pale tukaambiwa changamoto ni maji. Nikawaambia inawezekanaje tukiwa na katibu wangu mna shida ya maji hafu ofisi iko pale? Ni kitu ambacho na mimi sielewi. Kwa sababu sielewi kama wewe, nimekuja hapa ili ukanitume tukajue changamoto ni nini na wapi tunakwama na nini tufanye ili tuweze kufanya kuhakikisha wanakukupoa wanapata maji. Huu sio wakati wa kusema Kukupoa hatuna maji. Umezinduliwa mradi mkubwa wa maji. Kama ulikuwa na changamoto, ni changamoto zilipita, na kwa sababu zilipita, tunaamini matengenezo yanavyoendelea, maji yanatakiwa yamiminike kwa wingi, maji yanatakiwa yawe mengi. Basi tutajua kama matengenezo yamefika mahala gani, ili tujue namna gani mama wa Kukupoa tunawatua ndoo zaidi kuliko kwenda kuchota kwa jirani. Hapo vipi? Hapo vipi? Pia Kukupoa kuna changamoto ya upimaji. Nipeni kura, niwezesheni ili niweze kuona namna gani tunaweza kupimiwa maeneo yetu, na tunapopinua maeneo yetu ni moja ya maendeleo. Maana kama maeneo yakiwa hayajapimwa, ina maana ni sehemu ya kukwamisha maendeleo mengine. Nipeni ridhaa ifikapo tarehe 29 ili niende nikawafanyie kazi. Nitakuwa mtumishi na wala sitakuwa bosi, maana nimekuja mahali hapa kuomba kazi hii, na kazi hii nikaifanye, na kazi hii nikaitumikie kama ambavyo chama kinavyotaka mtu atumike. CCM oye! CCM oye! Mliniamini, chama nacho kikaniamini, nami ninasimama, nitasimama kwa imani hii na sitawaangusha wanakukupoa. CCM oye! Maeneo ya miundombinu, kuna maeneo katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetengwa. Ilani hii ni ilani iliyotengwa kwa Nyamagana, na sisi pia ni wananyamagana. Kama ni Wanyamagana, mimi kazi yangu ni kuhakikisha ninafanya kazi kama ambavyo inavyostahili wanakukupoa wapate mahitaji yao. Maeneo yenye changamoto ya barabara, kazi yangu ni kuona naziwakilisha, na kazi yangu ni kuona tunafanyaje ili kuhakikisha tunaleta maendeleo sisi wanakukupoa kwa kuyasimamia sisi. CCM oye! Maeneo mengine ni swala la mikopo. Wamama wanasema wamechoshwa na kausha damu, wamechoshwa na kausha masikio. Wanapokwenda kukopa inafikia wakati hawasikii. Kumbe hawasikii si kwa sababu moja wala nyingine, ni kwa sababu mikopo imekuwa ni mingi na ya kuumiza. Kama mikopo inaumiza, sidhani kama kuna mtu anaweza kusikia. Nitumeni ili mikopo ya 10% inayotoka na Mama Samia tutoke nayo na sisi, ili tujione ni sehemu ya wafaidika katika hiyo mikopo. Hii mikopo ni ya wananchi wote. Mama Samia anapotoa hii mikopo, anaporuhusu hii mikopo, ni mikopo ya wananchi wote, na sisi ni wananchi na ni Wanyamagana. Tunatamani kuona kila mama mfanyabiashara, kila mama aweze kuona anapata mikopo hii ili mpumzishe, ili aweze kuondokana na kausha masikio na kausha damu. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katika tisa, mimi kazi yangu ni kuhakikisha yale yaliyo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yanatokea ndani ya Nyegezi. CCM oye! CCM oye! Nimekuja mbele zenu Mnipe ridhaa mama zangu, mnipe ridhaa kaka zangu, wadogo zangu, ili mimi niweze kufanya kazi pamoja na nyinyi, ili mimi niweze kuwaunganisha wananyegezi wote, ili tusimame, ili tuone Chama cha Mapinduzi kile kinachoamua na kinachofanya kinakwenda kutekelezwa, kinakwenda kufanyika katika usimamizi wa diwani wenu Happiness Steven Ibasa. Niliwaambia mtakaponipa ridhaa hii ya kuwa diwani, mimi sitakwenda kuwa dalali. CCM oye! Ninatamani nikatumike, ninatamani nikafanye kazi, ninatamani nikawajibike, kwa sababu kazi hii sio kazi nyepesi, ni kazi ya wananchi. Na kama ni kazi ya wananchi, kazi yangu mimi nyinyi ni kunituma ili mimi nikatumike na mimi nikawe mwakilishi wenu mzuri. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na Chama cha Mapinduzi tumeona shule zimejengwa. Shule zimejengwa na tukaona ya kwamba tuna changamoto ya madawati. Ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeweza kufanya madarasa yakawa mengi. Hivi kweli sisi wana Kukupoa tukiungana, tukishikana, kuna mtoto yeyote yule atakosa dawati? Basi nitumeni mimi, tumeni Happiness Steven Ibasa ili akawe mwakilishi wenu. Na mimi nimesema, nimekuwa nikisema, popote tutakapokuwa tunafanya jambo letu au jambo lolote lile la kwetu, ninatamani niwe sehemu ya wadau. Sitaki kuwa nyuma, bali ninatamani kuwa sehemu ya kuchangia kidogo cha maendeleo. Kama ni dawati, basi na mimi niwe sehemu ya kuhakikisha hata kama ni madawati mawili ninapeleka. Sio kuona tu kwamba serikali inatakiwa kufanya, nami pia ni mwananchi, nami pia ninatamani mkanitume ili katika kero hizo tuone tunaweza kuzifanyaje, tuone tunaweza kuzitatua namna gani. Nyegezi kama ni ya pili kwa uingizaji wa mapato, ina maana ndani ya Nyegezi tuna wafanyabiashara wakubwa, ndani ya Nyegezi tuna wafanyabiashara ambao wanaweza kuwa sehemu ya kutuwezesha katika changamoto zile ndogo ndogo. Tunawaendea na tunashikana na tunaona Ibanda yetu, tunaona Kukupoa yetu inakwenda sawasawa na kasi ya maendeleo ya uingizaji wa mapato namba 2, nasi tukaenenda sawasawa na hivyo hivyo ili tuwe bora na wala tusiwe nyuma. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia Suluhu Hassan amesema mtakapompa ridhaa ya kuwa rais atahakikisha anatoa ajira 800. Katika ajira hizo ni ajira za nchi nzima. Kwani sisi tunaishi Burundi? Tunaishi Tanzania na tunaishi Nyegezi, tunaishi Kukupoa. Katika hizo hizo ajira, mimi kazi yangu ni kuhakikisha ajira Nyegezi zipo asilimia ngapi na kuhakikisha wananyegezi wanapata ajira hizo na wala si vinginevyo. Na mimi kazi yangu ni kuhakikisha kila mtu anapata kinachostahili kwa uhalali na wala hakuna mtu kuona kwamba hiki anatakiwa apate mpaka afanye chochote. Hakuna cha chochote katika kufanya kazi na Happy, hakuna cha kutoa chochote, bali Happy anataka kuhakikisha kila mwananchi wa Nyegezi anapata kinachostahili. Maana ilani ya Chama cha Mapinduzi inapotoa kitu, hakitoi hili kumuweka mwakilishi ambaye anakwenda kuwa dalali kwa wananchi, inamuweka mtu ambaye atakwenda kufanya kazi kuwakilisha na kuhakikisha maendeleo ya wananyegezi na kuhakikisha Nyegezi inakwenda na spidi kama chama kinavyotaka. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Happy ni kijana anaweza kufanya.
Kazi muda wowote. Happy ni kijana anaweza kupanda milima. Happy anaweza. Happy ni kijana, hata mkisema kuchanganya zege tukifika mahala Happy anafanya. Ni kwa sababu Happy hana ustaarabu wa kusema mimi ni kiongozi nimetulia. Happy ni mchapakazi, hanaga hali ya kuona kwamba hapa nimefika. Huyo siye Happy. Ukimwona mmempa nafasi ya kuwa diwani halafu akabadilika, hebu nifuate tu niambie, huyu sio Happy tunayemjua. Happy tunayemjua ni Happy anayeungana na kila mtu. Nipe kula yako mwana kukupoa. Happy hata kwenda kukuangusha. Happy ana nia ya dhati kufanya kazi na wala si vinginevyo. Happy anakwenda kufanya kazi pasipo kubagua huyu wa namna hii. Happy haendi kufanya kazi na watu ambao wameridhika. Happy anakwenda kufanya kazi na watu wenye uhitaji na mapambano na namna ya kuenenda na kasi ya Nyegezi. CCM oye! Niko mbele yenu kumwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ni mama, ni jasiri, ameweza, amethubutu, ameona ya kwamba anaweza kufanya kazi katika nchi yetu. Tumpe kula nyingi. Ameweza kufanya kazi kubwa sana, ameweza kumalizia miradi ya mtangulizi wake. Tuseme nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Tumpe kula mama huyu ili tukaungane. Tumpe kula nyingi, kwa sababu mkinipa mimi kula na yeye mkampa kula, mnanipa nguvu ya kufanya kazi. Ninaomba kula kwa John Nzilanyingi. Ni kijana anaweza kufanya kazi, anaweza kupambana pamoja na Happy pamoja na nyie. Ninaomba msiniangushe wanakukupoa. Ninawaomba sana na ninawapenda. Mungu awabariki, Mungu awazidishie. Ninasema asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Habari Tanzania.